Walete mtu yao.
Na tukirejelea masuala ya elimu, tuangazie athari za kuondolewa kwa mfumo wa 844 ambapo serikali ikionekana kutokuwa na uwezo wa kufadhili masomo katika shule za kitaifa kikamilifu na kulipa ada kwa kila mwanafunzi. Kulingana na Profesa Rasungu Riechi, wanachama wa Baraza la Taasisi ya Maendeleo ya Mtaala nchini KICD na vilevile wasimamizi wa taasisi za elimu wanapaswa kufikiria mbinu nyingine za kupata mapato ya kuendesha shughuli za shule, huku malalamiko kutoka kwa umma kuhusu serikali kushindwa kufadhili elimu yakiendelea kuongezeka. Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Tangazo la Waziri wa Fedha John Mbadi kuhusu mpango wa serikali kupunguza ada ya kila mwanafunzi kwa shilingi 6,000 limezua mijadala miongoni mwa Wakenya, wengi wakiilaumu serikali kwa kushindwa kuipa kipaumbele elimu ya kimsingi. Profesa Rasugu Riechi, mtaalamu wa elimu na mwanachama wa baraza la KICD, amesema serikali inakumbwa na changamoto za fedha, hivyo inapendekeza shule zitumie mbinu mbadala za kupata mapato ili kuendelea na shughuli zao.
Institutions, including higher education institutions, need to start thinking of generating their own resources to supplement what the government, or to complement what the government has set aside. Some schools that could grow even fruits, right? Which they can maybe use in the school or largely sell and make money.
Katika mfumo wa mtaala wa 844, wakuu wa shule walikuwa wakitafuta fedha kwa kushirikiana na jamii na kuhimiza umiliki wa jamii katika utunzaji wa shule.
Schools need to reach out to stakeholders, those NGOs, to support some of the initiatives that will ultimately increase resources or enhance the effective use of the resources that are available.
Lakini kwa kuwa ada ya serikali ni ndogo, kusimamia mtaala mpya wa CBC ambao bado unaendelea kutumika katika shule za upili una gharama kubwa ikizingatiwa ufanisi wake.
Effectiveness, ensuring that things are running well. But when you listen to what Kenyans are saying, things are not effectively done.
Baada ya kuingia madarakani mwaka 2003, Rais Mwai Kibaki alianzisha elimu ya bure ya msingi kwa wanafunzi wote. Ili kuhakikisha wanafunzi wote wamejiunga na shule za upili, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilianzisha elimu ya upili iliyosaidishwa, ambapo wanafunzi walilipa sehemu ndogo ya ada, hasa za chakula na malazi kwa shule za bweni. Winfrey Owino, KTN.